Ilikuwa Krismasi baridi kwa Wakenya wengi, haswa ikizingatiwa kwamba janga la virusi vya korona limevuruga hali ya maisha ya Wakenya wengi.
Happy Christmas. Happy Christmas.
Lakini kama ilivyo ada, Wakenya walifika katika maeneo ya ibada ili kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Wherever we are, that means we are ready to receive him any moment that he comes.
Katika kanisa la Holy Family Basilica haikuwa Krismasi ya kawaida. Waumini walilazimika kuhakikisha kanuni za kuzuia kuenea kwa COVID-19 kama vile umbali wa kimwili, kuvalia barakoa na hata kupunguzwa kwa idadi ya watu walioruhusiwa kanisani.
The Catechism used to tell us, God created man to know him, to love him, and to serve him while in this world. And in the end, to be happy with him in eternity. Ni hayo tu, mimi sitaongea mengine.
Na sio Kenya pekee. Na huku taifa la Italia likiwa chini ya marufuku ya kutotoka nje kwa mara ya pili, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis alilazimika kufanya ibada ya Krismasi katika mazingira tofauti kabisa na miaka ya hapo awali.
The more important for us to acknowledge one another as brothers and sisters.
Di avvicinarsi e prendersene cura, anche se non è della mia.
God has made this fraternal unity possible by giving us his Son Jesus.
Kwani idadi ya waliohudhuria ilikuwa ndogo mno. Katika hotuba yake, Papa Francis ametoa wito kwa watu wote kuwa na moyo wa kutoa na kusaidia wasiojiweza, hususan wakati huu wa sherehe za Krismasi.
It is a fraternity grounded in genuine love, making it possible for me to encounter others different from myself, feeling compassion for their sufferings, drawing near to them and caring for them, even though they do not belong to my family, my ethnic group, or my religion.
E questo vale anche nei rapporti tra i popoli e le nazioni. A Natale celebriamo la luce del Cristo che viene al mondo. E Lui viene per tutti.
Na huku Italia ikiwa ni moja ya mataifa yaliyopata pigo zaidi kutokana na mkurupuko wa janga la COVID-19, Baba Mtakatifu ametoa wito kwa viongozi kuhakikisha kuwa wananchi wanapata chanjo ya COVID-19 haraka iwezekanavyo.
Non possiamo lasciare che i nazionalismi chiusi ci impediscano di vivere come la vera famiglia umana che siamo.
Due to the economic effects of the pandemic and women who have suffered domestic violence during these months of lockdown. I pray to political and government leaders a spirit of international cooperation, starting with healthcare, so that all will be ensured access to vaccines and treatment.
Il bambino di Betlemme ci aiuti allora ad essere disponibili, generosi, solidali, specialmente verso le persone più fragili, i malati e quanti.